Kwenye voltage.
Voltage
12 mpaka hii voltage ngapi?
24.
Voltage Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tunaipatia kwenye sola.
Ambayo ni voltage ngapi kwenye solar?
Naomba nikupimie mheshimiwa. Eti na kifaa, hebu pima. Mheshimiwa angalia hapa. Angalia mshale.
Nyinyi watu wa TANESCO ndivyo inavyopimwa hii voltage. TANESCO yuko wapi?
Tunatumia multimeter mheshimiwa. Tuko sahihi. Tunatumia na multimeter. Tuna voltage 41. Kwa hiyo ni kubwa kuzidi hiyo 24.
Una voltage ngapi?
41.
Hii solar.
Si solar. Solar.
Ni mkuu wa mkoa wa Kagera Albert Chalamila
Voltage 41.
41.
akikagua taa zilizowekwa barabarani katika wilaya ya Muleba na kuzua maswali kwa baadhi ya watu wakilaumu ubora wa taa hizo, na hapa ufafanuzi unatolewa.
Kwa hiyo ni kubwa kuliko hiyo voltage 24 ambayo wanahitaji nani. Kwa hiyo iko above. Yes. Na upande wa power factor
Hiyo. Voltage 41.
41. Kwa hiyo ni kubwa kuliko hiyo voltage 24 ambayo wanahitaji nani. Kwa hiyo iko above.
Iko above.
Yes. Na upande wa power factor
Hiyo
TARURA wanahitaji 0.95.
0 point.
95. Sasa ngoja nikupimie kwenye nani power factor upande wa taa.
Hicho kinachotajwa Hitaji hii hapa.
Ni ambaye ni ya betri sasa. Betri yake inakuwa iko hapa ni integrated.
Ni hii integrated ambayo iko ndani moja kwa moja.
Yes, iko ndani ya betri iko hapa. Kwa hiyo tunapima hiyo nani power factor. Ili je nani itakuwa hiyo ni 0.95. Okay, pima.
Kwa hiki hata kikija kingine kitajibu hivi hivi.
Hivi hivi ya. Tena navyo sasa kwenye gari sina. Hii ina 3.4.
Beti
Betri
Betri na tatu, wakati huku inataka iwe 0.
0.5 0.95, kwa hiyo iko above.
0.95.
Kwa hii iko above.
Yes. Na solar pia iko above.
Nyinyi ndio hivyo iko above.
Iko above.
iko above ndio.
Kwa nini asichukuliwe sheria kama ameleta kitu ambacho ni kikubwa zaidi?
Na uzuri
Yaani kwa nini nyinyi hamuoni kuna umuhimu wa kuchukua hatua kama ameleta kitu ambacho ni kikubwa zaidi?
Yaani
Yaani mnadhani nini kinachopelekea mchukulie hatua kama ameleta kidogo zaidi?
kwa sisi tuangalie kitu ambacho kipo chini ya mahitaji yetu, tunakireject.
Yaani nyinyi mmesema 12 mpaka 24. Je, ikiwa 25, 26, 27 ina athari gani? Kwa nini sasa je, kuna umuhimu wa kusema 12 and above, hiyo 24 ikatoka?
Haina athari, haina athari.
kuna muhimu mheshimiwa.
Na?
Upo.
Ndio hiyo nayoizungumzia. Kwa sababu huyu sasa ameleta kitu kikubwa zaidi kimepitiliza kwenye 24. Na kama kimepitiliza kwenye 24, na hapa kama is a mandatory kwamba hicho kitu kiwe ni hiyo power iwe sijui kwenye 10 kwenye 24, si ndio? Je, ina athari yoyote? Mmesema yani kama ukiandikiwa dawa kunywa 2 mara 3. Je, ni kinywa 3 mara 2 ina athari? Kwenye dawa ina athari.
Kwa ndani na athari.
Kwenye mwanga ina athari?
Ile mwanga haina
Kama ina athari tuseme basi Kiswahili hicho iwe ni 12 and above.
Ndio.
Sijui umeelewa mpaka hapo?
Umeelewa?
Uko sahihi.
Hata kisheria inakuwa iko clear. Inakuwa ipo clear na inakuwa haina matatizo yoyote.
Zinawaka.
Zinawaka vizuri tu, lakini mwanga wake si mkubwa, ni hafifu. Mimi ninavyoona nauona ni hafifu. Nyinyi kitaalamu mnaona ni sawa?
Mwanga ni mkubwa mheshimiwa mkuu.
Yaani kwa nini zisingetazamana kwamba hii iwe ng'ambo hapa, nyingine iwe hapa?
To determine distance taa hadi na taa mita 30. Tukiamini kwamba tunataka tukave eneo hili kubwa lote. Lakini pia
Mita 30 kwa one direction au mita 30 opposite?
staggered opposite, yes. Staggered kwamba unatoka pale unaenda upande wa pili afu unahamia upande wa pili. Kwamba zikimulika hivi hii itakava eneo hili, itakava eneo kwa mwanga unakutana. Lakini sasa taa zinavyowaka, kwa hiyo haya malalamiko wenzetu wanakompea na taa zile za stand. Taa za stand ile barabara ni pana. Ina mita takriban 10. Kwa hiyo lazima taa zile lazima ziwe zinatazamana. Hii barabara yetu ina mita 7.
Lakini hata taa ile na taa hii ni sawa?
Ziko sawa.
Ziko sawa?
Mwanga naona mimi ni sawa. Sababu hata mimi mwenyewe nimetembea usiku naona mwanga uko sawa. Isipokuwa ule mwanga unakutana, ule wa taa zile ukikutana unakuwa mwingi zaidi. Yeah.
Hebu mkandarasi, hebu njoo uelezee sasa hiyo. Hebu elezea wewe engineer, nini umekisikia kama malalamiko na utaalamu na kila kitu, hebu eleza kidogo nikuelewe.
Malalamiko kwa wananchi walalamikia kuhusu distance ya taa zimekaa mbali. Kama budget inaweza ikaja ya kutosha, Tunaweza tukapiga hizi tukaziweka opposite kama hapo za stendi jinsi nani tulivyoziweka. Mwanga utaongezeka tu mheshimiwa.
Kwa hiyo mnaelewa mpaka hapo ni kwamba kwa mujibu wenu ninyi TARURA, mkandarasi hana kosa la uwekaji wa taa. Taa zimewekwa kwa specification zenu. Na kwa maandikio yeye anasema ni kweli kwamba mwanga unaweza kuwa ni mdogo, lakini mkipata bajeti yenu kubwa ni vema zikafungwa kwa kutazamana.
Ni kweli.
Hilo unalisemaje wewe engineer?
Sisi mkuu, hilo ni zuri, tunalipokea. Ni kweli mwanga unapokutana lazima mwanga generate mwanga mkubwa. Na kwa bajeti yetu ijayo na hilo tulichukua na tunaweza kulifanyia kazi kwamba katika magepo ambayo yanaonekana ni makubwa tukaongeza taa moja moja.
Kwa hiyo malalamiko ya wananchi si kweli kwamba taa zimechakachuliwa.
Taa zilizochachuliwa, taa zilizofungwa na mkandarasi ni taa ambazo amepewa mkataba na serikali kwa kupitia TARURA. Ni taa ambazo amefuata specification ya kwetu. Kwa hiyo kama mwanga ambao unalalamikiwa imekuwa ni issue ya umbali wa taa hadi taa. Kwa hiyo kwa maelekezo ya mkuu wa mkoa kwamba tumelichukua kwa mwaka unaokuja wa fedha, lazima tuongeze taa katikati, kati ya taa na taa, ili mwanga uendelee kuwa mkubwa.
Na kwa mantiki hiyo sasa unatakiwa kuniandikia mimi taarifa, ije taarifa ambayo inajibu hoja ya wananchi, whether ni kwenye mitandao au ni mahali popote. Ikishafika hiyo document, na mimi nitampatanisha kwenda kwa wakubwa zangu vizuri, ili kama kuna makosa basi tunaweza tukasaidiana kuyajua hayo yote.
Sawa.
Kwa hiyo hapa nachoweza kuhitimisha ni kwamba kwa utaalamu mdogo tumeona umepima kila kitu ni kama kinaonyesha kina ubora zaidi, kina ubora zaidi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ushauri ambao tunautoa ni kwamba ndio huo ambao tumeutoa kwa wao wenzetu, lakini kama kutakuwa kuna jambo jingine lolote, basi wenzetu zaidi wanaweza kufika wataalamu, basi wakajiridhisha zaidi kuhusiana na haya yote.
Sawa ndio.
Lakini vinginevyo tunaishukuru serikali ya Rais Dr.
Sawa mheshimiwa.
Samia Suluhu Hassan ambayo leo hata Muleba wanapata taa mpaka zinawasababishia wananchi kulalamika.
Kweli.
Malalamiko haya yametokana na kwamba taa ni kitu kipya kimekuja juzi. Kwa hiyo tumpigie makofi rais aliyewafanya hata nyinyi mkaona kuna hata haja malalamiko, kwa sababu vinginevyo msingeweza kulalamika kama hakuna taa. Sawa sawa jamani. Lakini jambo la pili, tuzitumie taa hizi vizuri. Zinapofungwa zinafungwa kwa ajili ya kuzuia uhalifu, lakini zaidi kufungua mji wetu kufanya biashara zake mpaka asubuhi kwa vijana wetu. Kwa hiyo tuna taa hii ikifungwa, hii ni mkopo kwa wananchi ili mrejeshe kwa kutumia biashara za 24 hours. Sio, mnaelewa ndugu zangu wananchi? Ni mkopo kwa vijana kwamba lazima huu mwanga ni mwanga wa kumulika pesa mfukoni, zinatoka wapi? Sio, mnaelewa vijana? Kwa hiyo ukiona kuna mwanga, maana yake rais anasema wakati wenzako wamelala, wewe amka kapige kazi, kwa sababu ndio maana ya taa. Taa ikamulike maendeleo kwa vijana na maendeleo ya watu wote wa Muleba kwa upana wake.